Tulivyokuwa tunafika klabu bingwa robo fainali, sasa hivi ilikopo Simba sisi ya kuitafuta nusu fainali au kwenda kuchukua kombe. Lakini ukiona siku zote tunacheza humu, cha kwanza ukiwa mtu wa mpira lazima udili na uongozi, kwamba uongozi uliokuwepo sio uongozi wa watu wa mpira. Uongozi wa watu wa mpira lazima waangalie sisi ni nani. Simba Sports Club, hitaji letu ni nini? Nusu fainali klabu bingwa Afrika. Tunaweza kwenda nusu fainali? Tunaweza. Tunaenda kwa staili gani? Mnatengeneza mpango mkakati. Kama nyinyi leo TV3 ni TV iliyoko bora Tanzania sasa hivi, na ndio maana mnatufuata katika matukio kama haya na mnatambua sisi tunatia vitu vyetu. Sasa ukija kujipanga kama hivi, tunataka kwenda nusu fainali klabu bingwa Afrika, lazima mkae nani mwenye uwezo wa kutupeleka nusu fainali klabu bingwa Afrika. Naangalia mshaka management ba. Angalia kushoto mnakwenda kulia. Fiston Kalala Mayele katika Afrika, striker aliyokuwa namba 1, imetia goli nyingi na ni mchezaji aliyokuwa hatari ndani ya box anakuumiza. Simba si kubwa brother. Njoo Mayele toka kule unalipwa ngapi? 28 40 hapa, njoo ufanye kazi. Huo ndo mpira. Mcheza mpira hana timu. Mcheza mpira anaangalia kile anachopewa. Na ndio maana Fiston Kalala Mayele aliwaambia sisi wa Kongo tunapenda nini?
Fedha.
Sasa Simba inashikiliwa na kiongozi namba 1 Afrika mwenye pesa. Kiongozi namba 1 Afrika mwenye pesa. Lakini ukiangalia Simba inavyoendeshwa, unaweza kuona kama inaendeshwa kama Kariakoo Lindi. Haiendeshwi na kiongozi namba 1 mwenye pesa Afrika. Mfano, tuletewa nani nani huyo Manzoki? Tuletewa kwenye mkutano. Nabii nikaja, wai Mangungu tunamtaka Manzoki kwenye pichi. Na leo hii Mangungu kila anaposikia anaona mtu tatizo namba 1 katika soka langu au kwenye maisha yake ni nabii wa soka. Kwa sababu ninamwambia tunamtaka Manzoki namba 9. Unatuletea mtu kama Baleke. Level ya Simba sasa hivi sio kina Baleke. Level ya Simba sasa hivi.
Subiri kwanza hapo nabii. Kama vile kwamba kwa klabu ya soka ya Simba ilipofikia na mshambuliaji aina ya Yahya Baleke hatoshi kwenye klabu ya Simba. Niko sahihi?
Uko sahihi.
Hatoshi Kwa hiyo kwako wewe unatazama kwamba Yahya Baleke nafasi mahala pale anapohudumu wangemleta Fiston Kalala Mayele akakaa pale shughuli ikafanyika.
kwenye klabu ya Simba. Sio Tanzania. Unapomtaja Fiston Kalala Mayele Afrika kila mtu anajua ni nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ukiwa kitu unaweza kufanya, hata wewe ukikataa huwezi kufanya. Jibu linakuja, anafanya afanyi? Anafanya. Sasa unapinga nini? Asante sana.
Dimbani. Dimbani.